So mimi hela nazomiliki kama familia yetu, tungepata wengine watu sita wenye hela kama zangu tungemfikia Mo. Sasa Fadlu akabeba, sikilizeni. Hii Gaborone inavyocheza hii na sisi tunavyocheza, sioni tukitoboa, tuondokeni. Ili wakifungwa lawama zibaki kwao. Fadlu amekimbia aibu.
Mtazamaji wa A2Z TV, tuko kwenye mbilinge mbilinge za hapa na pale mtaani tukifuatilia taarifa za kimichezo, na leo tumepata nafasi ya kukutana na Mchome Mapovu ambapo tunaenda kuzungumza mawili matatu yakihusiana na michezo, ikiwa kuna tetesi kibao kuelekea kwenye ufunguzi wa ligi, lakini tukiwa tunaendelea na ligi ya mabingwa. Bana Mchome, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Na umenitafuta ndio umenipata mtaani.
Nimekutafuta sana.
Karibu utawala huku.
Bana, kilichonileta mimi hapa ni baada ya kuona Simba Sports Club jana wametua airport pale, lakini timu imefika haina benchi la ufundi. 90% ya benchi la ufundi halipo, amerudi Matola peke yake. Nyinyi kama mashabiki mnapoona timu inapitia misukosuko kama hii, mnakuwa mna kipi cha kuzungumza hasa kwa mashabiki wengine ambao hawana taarifa hizo na pia viongozi?
Mimi kwa upande wangu bwana Mchome Mapovu, kinachotokea ni miongoni mwa kitu ambacho nilikitegemea kwa sababu Simba Tanzania mpinzani wake sio Azam wala Singida. Simba Tanzania mpinzani wake ni Young Africans. Kwa hiyo ili ujisifu una mbio, lazima ujipime na anayekukimbiza. Ikionekana anayekukimbiza ana mbio kuliko wewe, hauna haja ya kushindana naye kwa sababu utazalilika. Kipindi wanapanga tarehe ya dabi, si ndio? Tarehe 16 nilikuwa na vyombo vya habari nikawashauri, jamani tusiende. Ukienda kucheza na Yanga hauko timamu, Yanga atakuharibia malengo. Sio tunaelewana? Wakajifanya vichwa ngumu, wakaingiza timu uwanjani, tukagongwa. Tulivyogongwa tayari pale malengo yakavurugika, morali, appetite ya kufundisha ikashuka kocha. Kocha Fadlu nilikuwa naamini msimu huu lazima aondoke kwa sababu usajili amefanya yeye na Mo. Watu hawa tuliambiwa wamefanya Mo na kocha.
Wawili
Katika yale mapendekezo ya Fadlu hamna lilosikilizwa.
Kwamba kwenye wachezaji waliowataka wote
Alowataka Fadlu hamna aliyempata. Ushaelewa? Alafu yule ambaye Fadlu angemtupia lawama kaondoka kwenye timu. Mo Dewji kastaafu kidogo, kamwachia magoli. Kwa hiyo maana msala wote akamwachia kocha.
kamwachia kocha.
Kocha anafundisha sasa. Wewe Alassane Kante, pasi inapigwa hivi, anapiga hivi. Anarudi baadaye, bosi, si nikwambia mimi namtaka Balla Conte. Wewe Neo Maema, wewe namba 10. Aidha unashuka hadi namba 8. Wewe kazi yako ni kulisha hawa mawinga na maforward. Mbona na wewe unatoka sehemu yako unaenda kucheza winga? Anarudi bana, mimi siliwaambia mimi namtaka Fei. Ile X factor nilikuwa naitaka, si ndio hii? Mbona wewe unamfundisha hivi anakuja hivi? Akamwambia jamani, mimi nilikuwa namtaka Celestine Ecua. Unaenda kumleta Muhindi. Muhindi na mpira wapi na wapi? Bajaber yule ni Kanjibai.
Kwa hiyo nataka kutuambia wachezaji ambao walikuwa wanawataka kocha wote wameenda kwa mpinzani.
Wote wameenda.
Na ndio sababu ya kocha kuondoka.
Na sasa hiyo ilikuwa ni, unajua Fadlu ana kitu kwa wasomi unanielewa, inaitwa long time causes. Yaani unajua kuna mtu anaweza kuvumilia mabaya yako, siku akitokea kabaya kadogo tu ukashangaa mme break up. Unajua mbona kosa nilofanya sio la ku break up, kumbe amekuvumilia kwa muda mrefu. Kwa Fadlu kuna mengi ameyavumilia. Kitendo cha Simba kucheza vile na Gaborone, akasema kama Yanga alicheza vile akashinda goli 3 na wale Wariete, na bado kocha ya Yanga watu wakamsema, mimi nimecheza hivi nimeshinda goli 1, si nitasema hadi nife. Kaona yani ni mie.
Kwa akaona pitilizi huko kwa sirudi kukwepa lawama.
Wale Gaborone bana, ameangalia kabisa hii timu hii Gaborone inavyocheza kwa Mkapa sisi hatutoki, kwa sababu Gaborone pale amecheza na mashabiki. Kwa Mkapa ni neutral ground, haina mashabiki hiyo shekhe.
Kwa nataka kutuambie kwa Mkapa game inakuja kuwa ngumu zaidi.
Hii si neutral ground, ina maana pale inaingia benchi la ufundi, makamisa
Na benchi la ufundi mpaka saizi upande wa Simba halijapatikana.
halipo. Sasa Fadlu akabeba, sikilizeni, Hii Gaborone inavyocheza hii na sisi tunavyocheza, sioni tukitoboa, tuondokeni ili wakifungwa lawama zibaki kwao. Fadlu amekimbia aibu, kwa sababu kwanza wachezaji waliowataka wajaje, wameleta wachezaji wanaowajua wao, alafu wale wachezaji waliokuja hawafundishiki, wanajikuta wenyewe ni akina Caicedo.
Unataka kusema kina Selemani Mwalimu hafundishiki kabisa?
Sasa Selemani Mwalimu utamfundisha nini umri ule? Kaka, kuna rika la mchezaji kufundishwa, rika la Celestine Ecua unaambia miaka 23, Alasine Kouma unaambia miaka 21, sio unaelewa? Ukija mtafuta labda Mamadu usi Momo Dumbia unaambia huyu ana miaka 24. Yaani vimo. So wewe miaka 30 unamfundisha nini? Niambie umri wa Maema unamfundisha nini? Umri wa Nabi Kamara unamfundisha nini?
Kwamba hafundishiki.
Wachezaji wanaishia, hafundishiki, wachezaji wanaishia. Kwa mfano wakaona yaani ni mie nikwepe msala, niwachie msala wao.
Nikwepe msala. Sawa, ameondoka kocha Fadlu. Kuna tetesi za kwamba kuna makocha Simba wamewa approach. Miongoni mwa makocha ni Miguel Angel Gamondi pamoja na Nabi pamoja na kocha wa timu ya taifa ya Kenya. Katika hao makocha watatu ambao wametajwa na wengine na kocha wa ASEC, yupi wewe unaona atakuwa kocha sahihi akija pale kwenye klabu yenu kuwasaidia, atafikisha kwenye nchi ya ahadi?
Kwanza kuna kitu kimoja inabidi ndugu mwandishi tukiweke wazi. Simba uwezo wa kwenda kusajili mchezaji Singida hatuna. Kusajili
Aha.
uwezo,
Wamemtoa Soa pale.
brother, wewe sakata la Soa ulichelewa kuja kunioje, ndio maana ulijue. Ngoja nikupe juu juu. Jonathan Sowah kutoka Singida kwenda klabu yoyote Afrika ni dola milioni 1. Dola milioni 1. Tena kama dola imepanda, dola milioni 1 ni Tanzania shillings ni bilioni 2 na milioni 700. B2 na milioni 700.
Milioni 700. Hela nyingi sana mchomo.
Faisal alitaka B moja na laki tano tukashinda. B moja na nusu Fei pale ilishindikana. Ambao Azam walisema hii B moja mtawapa Yanga, sisi tupeni 500, ikashindikana. So ilikuwa ni B 2.7, kama dola imeshuka ni 0.5. Kilichofanyika ni huruma ya Mwigulu Nchemba, akatusaidia kutupa yule mchezaji bure. Tunarudi kwa Master Gamondi. Kama Simba tunafanya approaching ya kocha Singida, hatufanyi na benchi la ufundi la Singida, hatufanyi na management ya Singida, tunaenda kuomba tena kwa mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mnaenda kuomba sio kumvunjia mkataba.
Wewe una uwezo wa kumtoa mchezaji Singida au kocha? Yaani Singida wewe. Wewe Singida unaichukulia poa eh? Singida ukitoa Yanga ndo timu yenye kikosi chenye thamani Tanzania. Singida Black Stars. Ya kwanza Yanga, ya pili Singida. Kikosi cha thamani. Hivi unaelewa kikosi cha thamani?
Nakuelewa.
Yaani kuna wachezaji ghali wako pale. Sasa wewe
Lakini kuna Azam hapo umewasahau.
wewe Azam.
Wana Faisal ambao walishindwa kumtoa Simba.
Faisal kama Feilasufi. Kama vilabu vya Tanzania Singida na Yanga wangemtaka ni sasa na kuchomoa unywele mmoja kwenye kichwa. Hela alionayo GSM kumsajili Fei, unaona anavyofanya hivi hivi, unaona kaka unywele aka, unakaona kanywele kamoja aka, ndo hela ya GSM kumsajili Fei.
Nakaona. Sasa kwa nini
Yaani tena kaka unywele unakagawa mara mbili, ni hela ndogo sana. Lakini kwa nani? Kwa GSM, kwa tajiri Mo angeita D place.
kwa GSM? Yule bilionea yule Afrika wanamjua.
Mo Dewji. Mo Dewji sio maskini. Lakini Mo Dewji hana hela. Yule ni tajiri joint.
Kivipi yani?
Family joint. So mimi hela nazomiliki kama familia yetu, tungepata wengine watu sita wenye hela kama zangu tungemfikia Mo.
Ah, we. Bana unazungumza yule tajiri namba 12 Afrika.
Si tajiri family joint.
Ah, kwa hiyo na wewe mkiunganisha familia.
Familia yetu tukiungana tunampita Mo. Kwa hiyo
Kwa hiyo nataka useme kutoka kwa Gamondi pale ni mtiti.
haiwezekani labda Mwigulu aamue tena kumwachia, aseme basi nenda, mshahara nusu nitatoa mimi Singida, mshahara nusu atalipa Simba, kama wanavyofanya kwa Jonathan Sowah.
Kwamba anagawana majukumu.
Sowah mshahara nusu Singida, mshahara nusu Simba.
Na vipi kwa kocha Nabi na huyu kocha wa Kenya? Yupi atakuwa kocha sahihi kuja Simba?
Yaani Nasir Dinabi unajua ametoka Kaizer, si ndio?
Sio ametoka Kaizer eh?
Kaizer Chiefs.
Alikuwa analipwa hela nyingi. Yaani Simba mshahara zaidi ya milioni 40. Hatuna.
Kwamba hamwezi kumlipa zaidi ya milioni 40 kocha.
Kocha? Hatuna, hatuwezi.
Maana Nabi kule ametoka analipwa 120.
Sasa utamlipa milioni 60 akubali? Yaani hamna lipa 80. Sasa kuuza hiyo 80 anaitoa nani? Watu wamebana, sikiliza, tupunguzie hiyo 40, tukupe 80. Milioni 80 pale Simba analipa nani? Kwa hiyo hao makocha wanaootwa ni ngumu. Kwa pale utamwona kwenye benchi Matola na Mgunda, wewe vumilia utaona.
Eh?
Matola na Mgunda ndo anarudi kwenye benchi la ufundi.
Kwamba unataka useme Mgunda anafuatwa tena kule na Mungu aje aokoe jahazi kama ilivyo kawaida.
Yule ni kocha wetu wa reserve. Yule tu wa reserve coach.
Kwa unahisi kocha nani sasa atastahili nyinyi pale kuwashikia mikoba tuione Simba ikifika kwenye zile ndoto ambazo alisema Mo Dewji anataka ilete kombe la ubingwa Afrika?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usajili wanatuambia amefanya Fadlu na Mongo. Tuishi humo, si ndio? Unamleta kocha mpya. Akiwakataa akasema wachezaji hawa siwataki. Maana Fadlu alisajili kwa mahitaji yake. Sio maana ya kocha kwamba namtaka huyu mchezaji anaendana na mfumo wangu. Yaani makocha wanavyosajili, ndugu mwandishi, hawasajili kwa matakwa yako bosi. Kwamba bana mimi ninavyoona pale kwenye kikosi changu namba 8 si hanifai.
Kwa matakwa.
Sasa namba 8 nayeweza kumtumia akafanya vile ninavyoishi akaendana na mfumo wangu ni Lassine Kouma, namtaka. Jean Charles Ahoua ameshindwa kuwalisha watu mipira. Namtaka namba 10 kaliba ya Faisali. Mkimkosa huko mkamchukue huyu huyu Faisali. Ndio naendana naye, wewe unaenda kumchukua mwingine, si ndio? Unamleta pale Mba. Sasa ukimleta mwingine, akija kocha akisema mimi hawa wachezaji mliowasajili siwataki, siendani na mfumo, hawaendani na mfumo wangu. Wewe tajiri unafanyaje na dirisha lishafungwa na ushawapa mikataba?
Kwa staili hiyo nataka utuambie Simba inaweza ikashindwa kuperform kimataifa na kwenye ligi kwa sababu kocha ambaye atakayekuja inaweza ikawa wale wachezaji sio matakwa yake.
Yaani brother, kitendo cha Simba kuanza vile kwamba kagoli kamoja msimu wa mwaka jana tunavuka kwa goli 2-1, tugoli tuwili, kagoli kamoja, niliamini kuna moment itafikia tutakosa hii moja, tutapata sare na mwisho wa siku tutaanza kufungwa.